Eh.
Hivi ukisikia mpenzi wako amefumaniwa, wewe utajisikiaje?
Aka, mimi sina masikio.
Ouch, unaniumiza. Kwani huoni shimo? Imeingia sasa? Oh, imeingia. Oh, niko smart.
Bro, tafuta hela. Swala la mke mwema mwachie Boni Mwaitege. Oya wanangu, bangi mbaya wanangu. Oya wanangu, bangi mbaya. Jana wazijazi nikapuliza jana bangi jana. Nikaenda nyumbani nikaenda nikamwambia mzee wangu nitaenda kajitegemee. Haya maisha bwana. Yaani mtoto akizaliwa anaitwa Christopher. Akishakuwa na hela tu anaitwa Chris. Ila akiwa hana hela sasa anaitwa Tofa, Tofa la Buza. Oya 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 wanangu, hivi mnamkumbuka yule nani, mkumbuka yule jamaa yule alikuwa anajifanya kwamba yeye ndo bouncer ile, alidunda dunda tu mtaani wanangu. Leo nimekutana naye hapo road leo asubuhi, alikuwa anadundwa na mtoto mdogo wanangu. Hivi tanangu bado ya maji maji. Oya oya wadau, wewe mchungaji yule ambaye alikuwa anapenda sana kuhamasisha sana watu hapa mtaani kwa wachache kuvuta vuta bangi. Wanangu sasa hivi muone sasa hivi anavuta bangi mbaya kabisa wanangu. Hii vita bado ya maji maji.
Marehemu ajinyonga na kukimbia kusikojulikana huko Mombasa nchini Zambia. Duru zinatuarifu kwamba ukosefu wa lishe bora ndio umesababisha gari hizo kugongana ana kwa ana na kupelekea matokeo duni kwenye mtihani wa kidato cha nne katika shule ya msingi ya Muhimbili nchini Japani.
Haki ya Mungu raha sana. Yaani mwanamke wa Kitanzania akiwa amemkosea mume wake, akitaka kuomba tu msamaha, anavua nguo zote na msamaha hapo hapo unakuwa umepatikana.